Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu, naitwa Rahma Malugu. Karibu ungane nami leo nakupa somo moja zuri sana. Somo hili ambalo mara nyingi watu wanashindwa kulifanya wala kuliongelea, lakini hii ndiyo kiunganishi cha tiba nyingi. Asilimia kubwa tiba nyingi za tiba asili wanatumia chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe inatakiwa ambayo utumie ni ile ambayo imetoka moja kwa moja sehemu inapopatikana, isipite kwenye kiwanja, isichakachuliwe, isipite kwenye kiwanda, sorry, isichakachuliwe, iwe pure chumvi ya mawe. Nadhani watu wengi wanaifahamu hii chumvi, japo madukani sasa hivi hazipatikani sana, lakini kwenye maduka ya dawa za asili chumvi hii inapatikana tena kwa bei rahisi sana. Leo nitatoa faida ya tiba kuhusu chumvi ya mawe na maajabu yake. Ikiwa ulikuwa una jambo lako lolote haliwi, aidha kazini, mipango ya kimaendeleo imegoma, ndoa hakuna dalili, jambo hilo kuendelea kuchukua chumvi ya mawe robo kilo, kitambaa kidogo cheupe na chungu kipya. Ukishaandaa hivyo vitu vyako vyote, unachukua jiko lako la mkaa, unalikoleza na mkaa, sio kwenye gesi, ni mkaa. Unalikoleza lile jiko mpaka yani uone kabisa, yani ule moto mkali, yani moto ule mkali mwekundu. Sasa hapo utainjika chungu chako, utaweka na hiyo chumvi ya mawe. Wakati huo kitambaa kiko pembeni tu chini. Utaikaanga ile chumvi ya mawe cha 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 kwenye chungu chako mpaka itakapobadilika rangi. Itakapomaliza kubadilika rangi utaipua. Ukishaipua utaiacha ipoe. Baada ya hapo, ikishapoa hiyo chumvi, unachukua kitambaa chako unakiweka sehemu nzuri, unachukua ile chumvi ambayo ulikuwa unaikaanga, unafunga kwenye kile kitambaa mafundo yote makali, huku unanuia mafundo makali, huku unanuia kama ninafanya hiki kwa ajili ya hiki, kwa ajili ya hiki. Ukishamaliza unaondoka wewe na kitambaa chako tu ambacho umefungia chumvi ya mawe, unakwenda mpaka kwenye njia utakayoikuta ina mfereji wa maji unatiririka au mtoni. Utaitupa kwa manuizi makali sana. Unavyoirusha ule mto utakavyokuwa unapita, maji yanatembea, na wewe unaiweka ile chumvi yako ya mawe kwenye kile kitambaa, huku inaondoka, huku unasemea maneno unayotaka wewe yawe. Baada ya hapo, ndani ya siku moja au siku hiyo hiyo, inategemea na mtu mwili wake ukoje, majibu yako utayapata tena mujarab kabisa. Ila cha kuwasii, yani cha kuwasii sana, wagonjwa ni wengi, ila wengi wanaona hawaponi kwa sababu utakapomwelekeza dawa hii anakwenda mwenyewe moja kwa moja duka la madawa, ananunua, anafanya tiba. Huwezi kujifanyia kama wewe sio mwalimu, kama wewe sio daktari wa mitishamba, kama wewe sio mganga. Inakuwa mara chache sana vitu hukolea, lakini asilimia kubwa ukitaka jambo lako liende, nenda kwa mtaalamu akufanyie yeye, akufungue mikosi yeye. Huwezi mwanadamu ukajifungua mwenyewe, lazima utulie ufunguliwe. Mimi naendelea kuwapa masomo yanayohusu tiba za mitishamba. Pia vile vile mimi mwenyewe ni mtaalamu. Kama kuna sehemu utakuwa hujaelewa au unahitaji ufafanuzi au masomo yote nitakayokuwa nimeyafundisha, lakini wewe huwezi kupata hivyo vitu kwa wakati huo, basi mimi nitakuandalia iliyokuwa tayari, nitakupatia, utaenda kufanya hivyo. Angalizo lingine napenda niwape watazamaji wa channel yangu, yaani usikubali kufanya dawa yoyote wakati mwili wako ukiwa mchafu. Jitahidi sana mwili wako uwe msafi. Usafi wa maana sio kama uoge. Usafi wa hiyo dawa ni usafi wa nyota yako, hauna nuksi, hauna mikosi.
Ila kama una hivyo vitu vyote nilivyovitaja, basi hakika hutoweza kupata tiba mara moja mpaka ushughulikiwe kuoshwa. Ila kama mwili wako utakuwa msafi, ruksa. Na kama ukiona we mwenyewe huwezi kufanya hicho kitu, basi mtafute mtaalamu akakusaidie. Mimi naomba jamani, mnifollow kwenye akaunti zangu. Facebook natumia Rahma Malugu, TikTok natumia Rahma Malugu, na ni YouTube channel yangu ni Rahma Malugu. Naomba mwende mkasubscribe pale jamani, ili uwe wa kwanza kuona kila siku nitakachokiposti. Asanteni na pia na wasisitiza muendelee kutufuatilia kwa sababu kuna tiba zingine sio lazima uhangaike, unaweza ukajitibia hata mwenyewe ukiwa nyumbani. Wabillahi taufik.